Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mie naitwa Pili Misana, ni katibu wa chama cha wamiliki wa Sober House Tanzania, kinajulikana kama Voice of Sober Houses Tanzania, VOS kwa kifupi. Tuko hapa kutoa taarifa yetu juu ya malalamiko yaliyotolewa bungeni tarehe 25 mwezi Aprili mwaka huu wa 2015. Tumesikia si kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ya kwamba kuna tabia chafu inayofanywa na wamiliki wa Sober House, yani nyumba za upataji nafuu, kuwachoma sindano za dawa za kulevya waraibu wanaopata matibabu katika Sober House wanapokaribia kupona, ili wazazi au walezi waendelee kulipa au kuchangia gharama za Sober House. Kwa hiyo sisi tunatuhumiwa tuhuma hizo. Kuna baadhi ya wabunge ambao walizungumza hiyo siku ya tarehe 25. Haingii akilini kusikia kuna baadhi yetu huwapatia dawa za kulevya waraibu wanaopatiwa matibabu katika nyumba hizo pale wanapokaribia kupona. Nyumba hizo za upataji nafuu huendeshwa kwa kufuata sheria, miongozo na taratibu zilizoko. Aidha, serikali kwa kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imetengeneza mwongozo wa kuanzisha na kuendesha Sober House zote nchini. Mwongozo huu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, mwezi Februari mwaka huu jijini Mwanza. Wamiliki wote wa nyumba hizi za upataji nafuu huendesha nyumba zao kwa kufuata mwongozo huu. Tuhuma hizi zimetusababishia usumbufu mkubwa na kutuondolea imani waliokuwa nayo wazazi na walezi wa watu wetu ambao tunawapatia matibabu. Hadi sasa tunazo Sober House 22 nchi nzima. Narudia, hadi sasa hivi tunazo Sober House 22 nchi nzima. Na nyumba hizi kwa sasa hivi tunavyozungumza zina watu 737. Wote hawa wanapatiwa matibabu ya kuweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kati yao kuna wanawake 21 na wanaume 716. Sasa napenda kuchangia kidogo hapa. Tuna nyumba 22, kuna watu 737. Na wakati tunaanza miaka 6 iliyopita tulikuwa na Sober House moja tu Tanzania bara. Mafanikio baada ya watu kuona kwamba kuna mafanikio na watu wanapona kupitia Sober House, ndo watu wengine wakashawishika na kuanza kufungua Sober House. Na wanaofungua Sober House wanawatumia wale wale waliopona mwanzo ili kuweza kuziendesha Sober House hizi. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Kwa hiyo haingii akilini kusema kwamba watu wanachomwa sindano ili waendelee kukaa. Kama ingekuwa ni hivyo, tusingefika Tanzania kuwa na Sober House 22. Tungebaki na Sober House moja na isingekuwa na maendeleo yoyote, na mpaka sasa hivi ingekuwa iko wazi kabisa kwamba hii Sober House inafanya vitu hivi, na kusingekuwa kuna mafanikio ya kuwasaidia watu zaidi ya 4000. Tangu tuanze kutoa huduma hii mwaka 2002, tayari tumeweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu zaidi ya 4000 ambao wako vizuri na wanaendelea na kazi za ujenzi wa taifa. Wote hawa walipoteza matumaini na sasa wamerejea katika hali yao ya kawaida. Sisi wamiliki wa Sober House tunawaomba wabunge waliotoa tuhuma hizi nzito kuleta ushahidi ili kama kuna baadhi yetu wanaofanya vitendo hivi wachukuliwe hatua stahiki. Sisi tunadhani kuwa sio vizuri kutoa tuhuma hizo kwa ujumla, bali wawataje watu ambao wanahusika pamoja na ushahidi. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano katika kutatua tatizo hili kama lipo. Aidha, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini kufanya utafiti katika Sober House zote nchini ili kubaini kama yanayosemwa na wabunge yana ukweli wowote. Kwa umoja wetu sisi wamiliki wa Sober House tunasema shutuma hizi hazitaturudisha nyuma katika utoaji wa huduma na utendaji wetu wa kazi ya kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya. Badala yake zimetuongezea kasi zaidi ya kufanya kazi hii ngumu ya kuokoa kizazi na nguvu kazi ya taifa inayoteketea kutokana na matumizi ya dawa hatari za kulevya.
Kwa jina mnaitwa Juma Kwame Mwina. Mimi ni moja katika watu ambao nasema wa ushuhuda kabisa kwamba jinsi gani naweza kupata usaidizi na kuweza kupona kutumia utaratibu wa Sober House na mpaka kufikia mojawapo ya watu ambao wanasimamia, wanajaribu kuwafundisha watu ambao wameathirika na dawa za kulevya ili na wewe na waweze kurudi katika hali zao za kawaida na utimamu na waweze kuendelea na shughuli zingine. Kiufupi tu ambacho ninachoweza kuongea ni kwamba Sober House zinasaidia sana, kwa sababu siku ya leo mimi najivunia na najivunia zaidi kwa mojawapo watu ambao nazidi kuendelea kuwasaidia wenzangu kwa kuwaelimisha, kwa kuwasaidia wenzangu, kuwasimamia kwenye Sober House. Kwa hiyo kuhusiana na hizi tuhuma ambazo zilikuwa zinaendelea na mijadala ambayo bungeni ilikuwa inaendelea kwamba katika Sober House mtu anapofika kipindi cha karibia mwaka au anakaribia kupona anachomwa sindano ili familia endelee kuchangia, na kwamba wamiliki wa Sober House wanajipatia pesa kwa utaratibu wa kuwachoma sindano watu ambao wanapona, sio wa kweli. Na kitu ambacho nachoweza kusema kwamba na sio rahisi, kwa sababu ukishasema kwamba tunamrudisha mtu katika utumiaji tena wa dawa za kulevya, unamjengea utegemezi ambao atakuwa anafanya kila siku huyo mtu awe anakitaka hicho kitu, na ni ngumu sana. Na ushuhuda tosha kwamba Sober House imesaidia kuokoa maisha yangu na maisha ya watu wengi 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 ambao walikuwa wameathirika na janga hili.
Mi naitwa Dada Nuru, ni mmiliki wa Sober House ya People with Drug Dependence Relief Foundation, PDRF. Na mimi mwenyewe ni miongoni mwa waathirika wa dawa za kulevya ambaye nimeacha. Nilitumia madawa kwa takriban miaka 12 na sasa natafuta mwaka wa 7 bila kutumia madawa ya kulevya, na vile vile nimeweza kusaidia waathirika wa dawa za kulevya wengi kurudi katika jamii na kuwa wanachama wazalishaji. Mimi nadhani similiki hata baskeli kwa kupitia Sober House, lakini iliniuma kufungua Sober House Tanzania bara kwa sababu niliona wenzangu ambao nilikuwa nikitumia nao walikuwa wakihangaika sana, na ninajua athari zake na ninajua maumivu yake, ndio maana nikaamua kufungua Sober House niweze kuwasaidia na wengine. Mimi kwa upande wangu imeniuma na nawaomba jamii kwa ujumla, ikiwemo kuanzia serikali, wabunge, jamii kwa ujumla, endapo hujui madhara ya madawa ya kulevya, endapo hujui kitu au kutokuwa na uhakika na kitu, usiweze kukizungumza. Sisi tunawakaribisha katika Sober House waje waone nini tunafanya. Tuna changamoto nyingi sana, kutokuwa na support kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo ingekuwa kama ni biashara mpaka sasa hivi labda tungekuwa multimillionaire, lakini mpaka sasa mimi mwenyewe Nuru similiki hata baskeli. Kwa hiyo nawaomba sana wa jamii iondoshe fikra potofu kwa vitu ambavyo vinafanyika katika Sober House, hasa wabunge, ajenda mnazozipeleka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muwe na ushahidi navyo ndio muweze kuongea.